Ninachoomba tuende kwenye hoja, tusitishane. Tuende kwenye hoja za kutushirikisha pamoja. Tuende kwenye hoja ya kuwa kielelezo. Tumeona nchi jirani wameanza kutupiku sasa kwenye umoja wa kitaifa. Tanzania jamani, chonde chonde. Mwalimu Nyerere matendo yake mema, amelala duniani. Lakini sisi tunamwona mwalimu anahutubia taifa kila siku. Wosia wa baba, matendo yake mema aliyoyafanya akiwa hapa duniani ni sauti huru na hai wakati mwili wake umelala kaburini. Sasa kwa msingi huo ya uasisi wa taifa hili, na tumejikumbusha maneno utu. Tukisema utu ni ngao yetu. Tukisema umoja ni nguzo yetu, inatuimarisha. Tukisema pamoja inatushirikisha sote kwa pamoja. Soma Korani tukufu. Soma sura ya Al-Anbiya, sura ya mitume, inavyosisitiza umuhimu wa umoja, inavyosisitiza umuhimu wa wanandugu kukaa pamoja, inavyomwelezea vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotumwa duniani, sio kuja kurehemu binadamu tu, mpaka na viumbe wengine, miti, mimea, wadudu wengi. Nani atakayejibisha maandiko matakatifu haya? Ukienda Biblia takatifu, Zaburi ya 133, ni baraka kwa ndugu kukaa pamoja kwa umoja wao. Sisi ni ndugu, tukae pamoja ndani ya NCCR Mageuzi, tutoe lugha chanya zenye kueleweka, lugha zenye kuibeba NCCR Mageuzi, zenye kuibeba kanda hii ya Afrika, zenye kuibeba Afrika na kuibeba dunia kwa mawazo mbadala, na tuhakikishe Tanzania inakuwa kielelezo sahihi chenye hoja, kielelezo sahihi cha kufuatwa, kielelezo sahihi cha kutumia umoja wetu wa kitaifa wa lugha ya Kiswahili ili ile kimbilio la dunia kwa Tanzania liendelee kuwepo na tusipoteze historia ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu tuko wote pamoja. Na yule umimi tuondoe. Naomba tena, utu misingi yake nimesema kwanza ni udugu, kuna maadili, usawa, haki, imani, mabadiliko, uhuru, wajibu, asilia, kazi na endelezo. Tuyaishi. Haya yako zaidi ya NCCR Mageuzi, ni ya Watanzania wote, ni ya binadamu yote. Kuzungumzia utu ni wa binadamu wote. Na kwa kuwa sisi tuna itikadi ya utu ambayo inaunganisha Watanzania wote, tuifanye kwa vitendo. Na uwezo huo tunao. Tunaangalia kitu kinachoitwa quality, hatuangalii quantity. Tunaangalia kitu ubora, ubora wa fikra, ubora wa ushirika wetu, ubora wa kutuweka pamoja, ubora wa kuhakikisha haki inatendeka ndani ya jamii, ubora wa kuhakikisha mawazo tunayoyatoa yanaifanya Tanzania iwe ni sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi, ubora wa kuhakikisha tunapokutana yawe kwenye makongamano, na naamini yawe kwenye majukwaa ya kisiasa. Ninaamini kampeni za mwaka huu tutakuwa chama kielelezo na sahihi cha kuhakikisha Tanzania inakuwa wamoja, na tutashinda kwenye nafasi nyingi tu. Sababu hisia hizo nimeshakuwa nazo na nanuia hivyo na naamini hivyo. Tuaminiane. Trust. Tuaminiane. Trust imeondoka sana kwa Tanzania siku hizi. Trust. Watu hawaaminiani, wengi tu hawaaminiani. Unamwambia hili leo unasema hivi, baadaye unasema hivi. Mwanasiasa unamuunganisha, jana alisema hivi, leo anasema hivi, kesho anasema hivi. Kauli tata. Ni washauri tu wanasiasa, ikiwapendeza, na hasa wanasiasa, kabla ya kutamka waseme, Mwenyezi Mungu ukilinde kinywa changu, uwe mgojezi mlangoni pa midomo yangu. Hao ni vitu vya ajabu tu. Unakuta mtu mzima leo anaongea hivi, hata watoto wako akiangalia hizo clips huko kwenye mitandao, wanakuona yeye baba wa baba wa namna gani? Hiyo familia utaiongozaje? Ulimi unateleza kila siku. Na mimi sisemi mimi ni mtakatifu, labda nishaye kuteleza ulimi, labda nitamka neno gani huko na huko. Kama niliteleza ulimi, naomba radhi sana Watanzania, na naomba kwa Mwenyezi Mungu na naomba Watanzania radhi. Lakini tusimamie yale ya haki.
Tuondokane na ubinafsi wetu wa umimi, umimi, umimi. Tuangalie maslahi ya Tanzania. Tanzania inazidi kwa ikiharibika, wote tunaumia. Miaka miwili mfululizo Tanzania imeshika nafasi ya 153 kati ya nchi 156 duniani kwa watu wake kuwa na furaha. Tujiulize, ni kwetu, ni sisi sote. Ni yetu sote. Mimi ni Mtanzania. Ni yetu sote. Tukilaumiana laumiana tu, huyu mbabe, huyu anajibu hivi, neno hili linatoka hivi, hili linatoka hivi, hili linatoka hivi, linatoka hivi. Tuje kwenye usawa. Uchaguzi utasimamiwaje? Tume ya uchaguzi. Tume hii imezungumzwa zaidi ya miaka 30. Zaidi ya miaka 30, yani tumeshindwa tu kukaa kitako wa Tanzania tukakubaliana tuwe na tume huru ya uchaguzi. Waandishi wa habari, taasisi mbalimbali, mashirika ya dini, madhehebu ya dini, vyama vya siasa, wakulima, wafanyakazi, wanazuoni, watu wenye taaluma mbalimbali. Miaka 30 tunaimba tu tume, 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 tume. Huyu yangu, mimi yangu, huyu yangu. Yaani kweli tumekosa utulivu wa fikra. Soma ripoti ya Nyalali. Soma ya mwaka 92. Soma ripoti ya Jaji Kisanga ya 98. Soma ripoti ya Jaji Warioba